Al Amnu TV.
أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، محمد صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد أيها الأخيار، فإن أصدق الكلام كلام الله جل وعلا، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimiminikie kiumbe bora ambaye alikayetembea juu ya ardhi hii, na si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na masahaba zake na wake zake na wale ambao watakaomfuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Allah as'al alladhi jama'ani wa iyyakum fi hadha al-mahfal al-mubarak ومع هذه الوجوه الطيبة المشرقة النيرة. طبتم أيها الأخيار، وطاب ممشاكم ومسعاكم، وتبوأتم من الجنة منزلا. الله أسأل الذي جمعنا في هذا المكان أن يجمعنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في جنته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, nikimlilia yeye jalla jalalu, ambaye alikayetuwezesha kuhudhuria katika kongamano hii, katika mahfali hii biidhnillahi jalla wa ala, pamoja na mashekhe tofauti kutoka katika nchi tofauti, pamoja na nyuso hizi ambazo zimekuja kutafuta radhi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kama jinsi alikavyotukusanya hapa, atukusanye pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam huko peponi. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza wa kila jambo. Ndugu zangu wa Kiislamu, nimependa biidhnillahi jalla wa ala katika kongamano hii biidhnillahi tabaraka wa taala tuanze tukisema alghayatu min khalqi alkhalqi hiya alibada, alghayatu al'azam التي من أجلها خلقنا هي أن نعبد الله جل جلاله، أن نوحد الله سبحانه وتعالى في ربوبيته وفي ألوهيته وفي أسمائه والصفات. قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Mwanzo biiznillahi jalla wa ala tunaanza tukisema alghayatul a'zam, hakika lengo likubwa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuumba, lengo likubwa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuumba juu ya ardhi hii ni kwa min ajili ya kuja kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuto kumshirikisha na jambo lolote lile katika uungu wake, katika ibada zake, katika majina yake na sifa zake biidhnillahi jalla wa ala. Na haya ndiyo malengo makubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaumba waja.
Na ndiyo malengo makubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwatuma wa mitume wote katika ardhi hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatuma wa mitume wote waje kuwalingania watu kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwa mbali na yale ambayo yatakayokuwa sababu ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuwaumba majini na watu kwa min ajili ya kuweza kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Ibn Kathir, illa liya'budun ay illa liyuwahhidun. Maana ya ibada hapa wakazungumza wanazuoni bimaana isipokuwa ya kuja kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika uungu wake, kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ufalme wake, kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada zake, kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake na sifa zake biidhnillahi jalla wa ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa min ajili ya hayo akawatuma wa mitume wote waje walinganie watu, waje wawaambie watu na kuwarudisha watu katika ibada yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kumpwekesha Allah. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Mwenyezi Mungu anasema hakika tumewatuma wa mitume wote, tuliwaagiza wa mitume wote kuja katika ardhi hii kwa min ajili ya kuambia watu mumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na muwe mbali na kile ambacho kitu chochote kile kinachoabudiwa kinyume yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajtanibu at-taghut ay kullu ma yu'badu min duni Allahi jalla wa ala fahuwa at-taghut, kitu chochote kile ambacho kitachoabudiwa kinyume yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kinaitwa ya kwamba hicho ni taghut, kinakuwa kimemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, njooni tuitizame mafuhumu ya ibada, lianna kathiran minan nas, watu wengi huwa ibada wanaitizama katika muono mfinyo kabisa. Lakini alibadata ayuha alakhyar, isipokuwa maana ya ibada sio kama jinsi wengi wanakavyotambua ya kwamba ibada ni kusali, kwenda hija, kufanya dhikri, kuisoma Qur'ani, kuyafanya yote haya yanaambatana ndani ya yote haya ni miongoni mwa ibada. Lakini alibadata ayuha alakhyar, lakini ibada ina maana yake ambayo ni maana shamil, ni maana ambayo ni pana zaidi ya hayo, ndugu zangu wa Kiislamu. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah anasema ya kwamba asilia ya ibada huwa at-tadhallul wal-khudu'u lillahi jalla wa ala, ya kwamba asli ya ibada ni unyenyekevu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujinyenyekeza mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiweka chini kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiambatana pamoja na mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu Ibn Taymiyyah rahimahullah katika risala yake ndogo Al-Ubudiyya akasema anna al-ibadata ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al-aqwali wal-a'mali al-dhahirati wal-batinah. Ibn Taymiyyah rahimahullah anaendelea kuisharehesha maana ya ibada ambayo ni maana pana zaidi ambayo watu wengi wanaifahamu. Ibn Taymiyyah anasema katika risala yake ndogo Al-Ubudiyya, anasema ya kwamba anna al-ibadata, hakika ibada, hiya ismun, ni jina ambalo limekusanya mambo yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayapendayo, mambo yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda, mambo yote ambayo utayafanya ili ya kujikurubisha mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiweka nia nzuri ya kujikurubisha mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hilo jambo linaitwa kwamba ni ibada. Ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah, Ni jambo ambalo limekusanya kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu anachokiridhia na anachokipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukajua ya kwamba jambo hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analipenda na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analiridhia, inakuwa ni ibada ambayo unaifanya ili ya kujikurubisha mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tunafahamu ya kwamba, tunaona ya kwamba sifa ya kuridhia na sifa ya kupenda, zote hizi ni sifa miongoni mwa sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo zinamstahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huenda ukaniuliza ya kwamba binadamu huwa anapenda na binadamu huwa anaridhia, isipokuwa tofauti ya sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na sifa zake Allah, tofauti ya sifa za binadamu na sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala zimekamilika wala hazina mapungufu ndani yake. Na hii ni miongoni mwa ibada kama gishi ninazungumzia mwanzo, kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake na sifa zake ni miongoni mwa ibada. Ndio maana Ibn Taymiyyah rahimahullah katika Aqidatul Wasatiyya akasema, innana yajibu alaina an nasifa Allah jalla wa ala kama wasafa bihi nafsuhu fi kitabihi au kama wasafa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam fi sunnatihi bila takyifin wala tamthilin wala ta'tilin wala tamthilin laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ibn Taymiyyah rahimahullah anatuzungumzia akituonyesha aqidatu ahlus sunnati wal jamaa katika majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na katika sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba innana yajibu alaina, ni wajibu kwa kila Muislamu kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama gisi Mwenyezi Mungu alivyojisifu ndani ya Qur'an katika sifa zake na majina yake, na kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala kama gisi Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama alivyomsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya suna zake. Msifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa zake bila kuanza kuzidadiza sifa zake wala kuzifananisha sifa zake na sifa za binadamu, wala kuanza kuzitizama sifa zake na kuanza kuzichakachua sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafanani na jambo lolote, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusikia na mwenye kuona jalla jalaluhu. Hii ndio maana ambayo Ibn Taymiyyah rahimahullah anataka kututoa katika maana ya ibada ambayo watu wengi wanaifahamu katika maana fupi, na kutuelekeza katika maana ya ibada katika maana pana, ya kwamba ni kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu analiridhia na analipenda linaitwa ni ibada. Imma min al-aqwal, huenda ibada hiyo ikawa ni ibada ya maneno, kuisoma Qur'an, kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, au ikawa ni ibada ya vitendo, au ikawa ni ibada ambayo inaambatana baina ya vitendo na maneno. Yote haya ni katika maana pana ndefu ya ibada biidhnillahi jalla wa ala. Sentensi ya pili, baadhi ya masharti ambayo ni masharti ya ibada, ambayo ni masharti kwa kusema ibada yako iweze kukubaliwa mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibada yoyote ile utakayoifanya kwa kujikurubisha mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kusema ikubaliwe, ina masharti miongoni mwa masharti. Sharti ya kwanza ni sharti ya nia. Ibada yoyote ile ambayo utaikusudia haiwezi ikakubaliwa mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka uwe na nia. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, innamal a'malu binniyat, hakika kila matendo yote yanakubaliwa mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala yakiwa ya kwamba utakuwa umenuia ndani yake biidhnillahi jalla wa ala. Sharti ya pili miongoni mwa masharti ya kukubaliwa kwa ibada yoyote ile utakayokusudia ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda na anairidhia, miongoni mwa masharti zake al-ikhlasu lillahi jalla wa ala, ni kuifanya ibada hiyo kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada ya ikhlas. Yote ambayo utakayoyafanya yafanye kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala bila kujionyesha, ili ibada yako iweze kukubaliwa na ili usiweze kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na ushirikina wa kujionyesha, kama gisi Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema, akhwafu ma akhafu alaykum, miongoni mwa mambo ambayo ninayahofia kwenu nyinyi binadamu wa waja wa Allah ni ushirikina mdogo. Wakamuuliza, ya Rasulallah, na shirki ndogo ni shirki gani? Mtume akazungumzia kwamba ni arriya, ni kuzifanya ibada kwa min ajili ya kujionyesha. Sharti ya tatu miongoni mwa masharti ya ibada hiya almutabaa. Ibada zote ambazo utakazozinuia ukazifanya kwa ajili ya Allah, inabidi ibada hiyo uifanye chini ya misingi ya sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na haya yanaturudisha katika mada ambayo ni mada ya shekhe wetu ambaye amezungumzia Sheikh kutoka Tanga hapa, shekhe wetu mkubwa, mzee wetu alizungumza kabla ya dhuhuri, nafasi ya sunna ndani ya Uislamu. Miongoni mwa sharti ya tatu, kwa kusema ibada zako zikubaliwe, inabidi ujiulize, hii ibada ambayo ninaifanya kama gisi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikavyoifanya, au ninaifanya katika kupitia hawa, kupitia matamanivu ya nafsi yangu, au kupitia katika akili yako? Inabidi ibada zote tuzifanye kwa kujikurubisha mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, ziwe katika misingi ya sunna biidhnillahi jalla wa ala, kama gisi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametuamrisha akisema, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, basi fateni nyayo na fateni sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na wala hauwezi ukayadai mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kwamba uko mbali na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, uko mbali na yale ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliamrisha, au kama miongoni mwa watu ambao kama gisi Sheikh alizungumza, miongoni mwa watu ambao wenye kupinga sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wanakuambia haya, hizi ni sunna peke yake, wala haina haja ya kuzifata. Sasa nataka kuuliza, Qur'ani yake Allah subhanahu wa ta'ala utaifahamu aje bila kupitia katika sunna za mtume wetu Muhammad? Leo pana baadhi ya vijana wengi, wanafunzi wa elimu wadogo wadogo, baadhi ya wanafunzi wa elimu wadogo wadogo, hata Qur'ani hawakuhifadhi, hata hadithi 40 hawakuhifadhi, hata Kiarabu hawajui. Unakutana mtu anakuambia, unamwambia Mwenyezi Mungu na mtume wake wanasema, alafu unamsikia mtu anakuambia anna shekhe wangu, shekhe fulani Ibn Allan amesema kadha wa kadha. Nakwambia Mwenyezi Mungu anasema, alafu na mtume wake anasema, alafu unaniambia shekhe fulani alikuwa ni miongoni mwa shekhe wakubwa alisema hivi. Ndio maana walikavyosema, wakasema tunaishi katika nyakati, in qulta qala Allahu qala rasuluhu hazamuka hazmin munkirin mutaghali, au qulta qala ash-Shafi'i wa Ahmad wa Abu Hanifa wal Imam al-Ghali, saddu an wahyi al-ilahi wa dinihi واحتالوا عن الحرام بالحلال، يا أمة لعبت بدين نبيها كتلاعب الصبيان في الأوحال، حاشا رسول الله يحكم بالهوى تلك حكومة ضلال. Unaishi katika wakati ambao unamwambia mtu Mwenyezi Mungu na mtume wake wamesema, anakuambia shekhe wangu Ibn Allani Ibn Batikh amesema kadha wa kadha. Unakutana mtu fahamu yake ni fahamu mbovu katika Qur'ani na Sunna. Utamkutana mtu ana fahamu mbovu, ameisoma aya moja hadithi moja, wala hajawahi kuifahamu, hajawahi kusoma kitabu kimoja katika tauhidi akimalize, wala katika fiqh akimalize, wala katika hadithi akimalize. Anakuja yabda yatamattat, anaanza kuleta maneno na kuzagazazagaza, unakutana fahamu yake ni mbovu. Ndio maana Ibn Taymiyyah katika Minhaj Sunna anasema inna su'a alfahmi anillahi wa rasulih Aslu kulla bid'atin wa dalala nashaat fi al-islam qadiman wa haditha, fahal awqa'a al-qadariyata wal-murji'ata wal-fatimiyata wal-ismailiyata fima waqa'u fihi illa bisu'i fahmihim 'an Allahi wa rasulihi. Ibn Taymiyyah anasema inna su'a al-fahmi 'an Allahi wa rasulihi, hakika fahamu mbovu ndani ya Qur'ani na Sunna. Ndio maana inabidi turudie katika fahamu ya masalafu salih, fahamu ya watu wema ambao walikotangulia, ili Qur'ani na Sunna tuvifahamu katika fahamu ambayo ni sahihi, wa illa tutapotea Waislamu, na patakuja watu waanze kutupoteza kwa sababu ya kuwa mbali na fahamu ya wale ambao walikuwa tutangulia, ambao walikuwa na fahamu nzuri, ambao ni masahaba na wanafunzi wa masahaba na wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba, ambao wameishi karibu ya wahi, walifahamu Qur'ani na Sunna. Ibn Taymiyyah anasema inna su'a al-fahmi 'ani Allahi wa rasulih, hakika fahamu mbovu ndani ya Uislamu asilia yake ni fahamu ambayo watu walikuwa na fahamu mbovu ndani ya Qur'ani na Sunna. Vijana kama mimi ameanza anasoma vitabu, yeye shekhe wake ni vitabu, shekhe wake ni Sheikh Google, shekhe wake ni vitabu, ana vitabu vingi ya maajabu, lakini mfano wake kamathali alhimaru yahmilu asfara, mfano wake ni mfano wa punda ambao unabeba vitu ambavyo haivijui. Ndio maana wakasema man kana Ibn Taymiyyah, anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, anasema man kana shaykhuhu alkitab kathurat akhtauhu wa qallat sawabuhu, yule ambaye shekhe wake itakuwa ni vitabu, itakuwa ni vitabu peke yake bila mashekhe, bila fahamu nzuri, basi makosa yake yatakuwa ni mengi zaidi ya yale ambayo yatakuwa ni sawabu. Ndio maana akasema makundi mengi ndani ya Uislamu, makundi mengi ndani ya Uislamu yalipoteaga kwa sababu ya fahamu mbovu. Na miongoni mwa haya makundi palikuwemo ndani mashekhe, palikuwa ndani maulama, palikuwa watu ambao ni wasomi wakina Zamakhshari na wengine, lakini pindi walipokuwa na fahamu potofu, fahamu kinyume na fahamu ya maswahaba na fahamu kinyume na fahamu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, akaanza kuyataja makundi ambayo yalikopotea ndani ya Uislamu, ambayo ni alqadariyata walmurji'ata walfama, makundi ndani ya Uislamu ambayo yalipotea, akaanza kuyataja, akasema sababu ni kwa sababu wamekwenda mbali na fahamu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na fahamu ya watu wema ambao walikuwa. Nimependa biidhnillahi jalla wa ala niweze kujikumbusha na nikuwakumbusha ndugu zangu, na wala sijasimama hapa, min babil ahliya, ya kwamba mimi ninastahiki kusimama hapa mbele ya mashehe hawa, isipokuwa nimesimama hapa min babil mas'uliyya au min babil mas'uliyatin ilmiya, katika mlango tu wa kufikisha yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama walikoyasema. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa wale ambao wenye kuyasikia mema na kuyafata ya Rabbal Alamin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Al Amnu TV.